Leo hii Simba Sports ndio timu pekee iliyobaki Afrika Mashariki na ya Kati. Sisi hatuhitaji dua lao, lakini wao kama wanasimama mbele ya watu wanakwenda kutuombea sisi mabaya katika hili, hatuwezi tukasema hawa ni watani, tunakwenda kusema hawa ni nani? Adui. Sakata liliopo mnajua, na mbaya zaidi leo Yanga kuwachukua waweke pale pale, waweke Yanga waangalie wote duniani hawana tofauti. Ukimkuta Yanga mwenye miaka miwili basi anafanana na Yanga miaka 60. Na ukimkuta Yanga pale ana PhD, labda ukienda hospitali ukimgundua huyu Yanga anatumia tu akili yake pale, wewe nenda kakufanya operation, lakini ukitoka pale tujua la yule jamaa kanifanyia hayuko sawa sawa.
Kwa hiyo wanaelezeka ukiwatazama.
Na ukitaka kujua hilo, nyinyi waandishi wa habari juzi mlifanya interview na mtu ambaye kioo cha jamii nchi inamwamini, kasema hatuchezi ngo. Eti na yeye anashindana na mtu wa darasa 7.
Kwa hiyo wanafanana.